Simu ya mkononi ya kisasa inayoweza kupima joto la mwili ambayo imetengenezwa Uganda ni kifaa muhimu katika kipindi hiki cha kupambana na kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Kwa kuwa inaweza kutumika badala ya vifaa vingine ambavyo ni ghali na adimu, simu hii imetajwa kuwa mwafaka hata katika kupima homa zinazotokana na magonjwa mengine kama malaria. Ndiyo maana inatarajiwa kuchangia pakubwa katika huduma za afya barani Afrika.
With our technical team, our technicians, we had to see that we had to design a mobile phone, smartphone, which runs on a 4G network, which is configured with a calibrator or a thermometer temperature inside the phone. And that phone is able to actually test one person's temperature.
You have the data of the people's name, you have the data of each woman or man. Then also you can have the age of the people. Then you have the location.
Serikali ya Uganda inalenga kuhakikisha kuwa simu hii ambayo imefanyiwa majaribio na kuhakikiwa na shirika la ubora wa bidhaa inapatikana kwa bei nafuu katika soko la Afrika na kwingineko.
We're going to make it affordable by giving more incentives to the company, or we support them by putting a tariff barrier on the smuggled phones. Then the end user will get it at a cheaper price.
Kadri simu za mkononi zinavyozidi kuwa muhimu kwa kila mtu katika mawasiliano, biashara na elimu, ni jambo la kufurahisha kuwa sasa zinaweza kutengenezwa barani Afrika. Katika hali hii, vijana wengi watazidi kuvutiwa kushiriki katika ubunifu wa kiteknolojia huku wakihakikishiwa fursa za kazi katika biashara ya tehama.
We have so many students which are graduating from universities every day. So we are trying to absorb that if they complete their studies from the universities and they have done those related courses, because issues concerning about phones is all about technology.
Uganda imepata soko la simu hizi katika mataifa kadhaa ya Afrika na Ulaya ikiwemo Morocco na Hungary. Nchini Uganda pekee, zaidi ya watu milioni 28 wana simu za mkononi ambazo zilitokea mataifa mengine. Hii ina maana kuwa kuna soko kubwa na ajira kwa vijana katika utengenezaji wa simu barani Afrika. Bila shaka maendeleo haya ya kiteknolojia yanadhihirisha kuwa Afrika imepiga hatua muhimu katika uchumi wa kidijitali. Aidha, hiki ni kipengele muhimu katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu kufikia mwaka 2030.